Basi wapenzi, kama mnavyoona baada ya kusukwa pale, nywele zangu nazikaa ndo hizo, nimependeza mwenyewe, najisnapu snapu na minyonyo yangu. Nilikuwa nimenenepa, nilikuwa nimenawiri hadi la kila mtu alikuwa ananisifia, lakini hajui kinachonifanya niwe hivyo. Hapo nilikuwa najiseti mwenyewe naficha tumbo nisnapiwe. Maana nakuja kunisuka ni watu wa saluni, kwa inabidi waniposti niwapige kiplomo fulani hivi. Kama mnavyoona hapo nilikuwa najiseti. Kusema kweli nilipendeza hizo nywele. Kila mtu anisifia. Hapo nilikuwa naenda kliniki. Msichana alikuwa anaenda kliniki na hapo mdogo wangu alikuwa ananisnap nyuma. Kama mnavyoniona hapo ndo nilikuwa sijajisnap kliniki zangu zingine. Kliniki zangu nilikuwa natoka chicha. Anyways, hapo nilikuwa naenda kubandika kucha. Na mimba miezi 8. Bado siku 2 ifike 9, lakini nilikuwa napenda sana kupendeza. Nilikuwa sijali wala nini, hata nikiomba hela ya kucha naulizwa, he, unaenda kuweka kucha? Bado siku ngapi tu ujifungue? Naambia nataka kucha jamani, nimesema nataka kucha. Hizo kucha kubandika ni 30,000. Nauli, yani nilikuwa natumia hela vibaya. Mdogo wangu ni yule kule, yule mdogo wangu mwingine pia ni ndugu yangu huyo. Hapo ndo nilikuwa nabandikwa kucha jamani. Kila process alikuwa na rekodi na yeye aposti, nimfanyia hata kijiplomo. Anajua huyo kaka yupo Tabata Barakuda pale. Hivi ni Barakuda? Ehe, Barakuda pale kwenye mnada kwa nyuma. Ukiulizia tu James Saruni unapelekwa, anajua, afu bei zake ni nzuri. Kwa sababu watu sehemu nyingine wakaambiwa hizo kucha 35,000. Mwenyewe nilitaka tu vikucha vifupi vifupi. Hapo ndo nikawa narudi, niko kwenye gari. Yaani nilikuwa sipendi kuonekana, ndio maana nikitoka na gari nikirudi bajaji, yani hivyo. Kama nikiwa na pesa nyingi na request tu gari hata hapa na wapi. Basi ndio hivyo vikucha vyangu, si unaona vilivyokuwa vizuri. He, nilipendeza balaa. Ila sikudumu navyo sana, ikabidi nivitoe kutokana inabidi niende kujifungua, siwezi nikaenda na mikucha kama hiyo, sio vizuri. Basi hapo niko kwenye gari, nilikuwa naenda kutafuta nyumba, nilikuwa nataka nihame kule ninapokaa. Hapo ndo nilikuwa nishafungasha vitu vyangu nataka nihame. Jamani, sijaonyesha kipindi nahama, I'm so sorry. Lakini tu ijulikane hapo nilihamaga. Msichana mjamzito hapo nilihama nikahamia kwengine. Haya, hapo ndo nikawa nataka niende nikasuke, nishafumua zile nywele. Nataka nikasuke nywele nyingine za mkono tu, maana nilikuwa ndio hivyo siwezi kuruhusiwa tena kusuka rasta kutokana na dini pia jamani. Maana watu wengine wakikaribia kujifungua na wanasuka, wanabandika kucha sijui nini, lakini sisi dini yetu hairuhusu hivyo. Hapo nikaenda kusuka hivyo. Nikaoshwa nywele nikasukwa. Siku ambayo nikakaa siku nyingine nikatoa rasta, nikatoa hizo kucha amini, nikamwita fundi akaja akanibandulia kucha nyumbani. Anyways, hapo nilikuwa nataka niende kliniki. Nilikuwa nimechoka na naenda kliniki, yani na hasira. Natamani hata siku nipeleke mbele. Hapo ndo nilikuwa naenda kliniki, jamani sijaonyesha ilivyokuwa. Hapo nilikuwa nataka niondoke sehemu. Nikanajisnap nasubiri boda boda. Basi nikagaili. Hapo nilikuwa hospitali hapo. Hapo siku moja, yani hapo kesho yake kama leo nimejisnap hivyo, kesho yake nikajifungua. Mwenyewe nilikuwa hata sijui kama kesho nitakuwa na mtoto. Hapo baada ya kujifungua tumbo langu ndio hilo hapo likubwa hilo. Nimetoka kujifungua sijui na wiki moja, tumbo likubwa hilo balaa. Basi baada hapo na wiki kama 2 tumbo lishaanza kurudi kabisa.